Meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe amerejea nchini Tanzania baada ya kutembelea nchi mbalimbali ikiwemo mji wa Santiago, ambapo jiji la Arusha liliweza kulishinda jiji la Dubai, ambapo Tanzania iliweza kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa nyuki ambao utashirikisha watu zaidi ya 7,000. Meya huyo akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba kupitia ushawishi alioujenga ameweza kupatiwa gari la kisasa la kubebea takataka ambalo linaweza kubeba taka zote za mjini kwa wakati mmoja.
Safari yangu ya kwenda New York ilitokana na safari niliyoifanya katika jiji la Johannesburg mwanzoni mwa mwezi wa sita, na safari ile ilialika mamea kutoka ukanda wa nchi za SADC, ambako kwa Tanzania meya aliyealikwa alikuwa ni mimi peke yangu, na theme ya ule mkutano ilikuwa ni inasema hate, extremism na polarization. Yaani kwa namna nyingine ilikuwa inaongelea namna gani mamea na madiwani wanaweza kawa sehemu sahihi ya kuondoa chuki. Hate ni chuki, extremism ni siasa kali, lakini polarization ni ule mpasuko unaosababishwa na migongano ya kijamii. Sasa mimi katika mada niliyoipresent kule South Africa ilikuwa ni kwa namna gani wanasiasa wanaweza aidha wakaleta chuki, mpasuko na siasa kali, au wakaleta muunganiko. Na mimi nilitumia concept ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuunganisha watu. Ukiangalia Mheshimiwa Rais, yeye alivyoingia pale, kitu cha kwanza aliwaita wapinzani, wakaa nao chini, wakaongea, wakawekana sawa, na ikaipelekea nchi kutokuwa na maandamano ya hapa na pale, ikavurugu zile za hapa na pale, na mpaka sasa hivi tuna stability kubwa sana. Ndio maana hata watalii wanakuja kwa wingi. Sasa ile ikanipelekea nishinde zawadi ya kwenda katika hatua inayofuata ambayo ni kwenda katika jiji la New York kukutana na mamea wa taasisi inayoitwa Strong Cities. Arusha ni miongoni mwa majiji imara, tunaitwa Strong Cities kwa sababu tuko kwenye ile network ya Strong Cities, na theme iliendelea kwa ile ile, namna gani mamea wanaweza wakachangia katika kuepusha haya mambo ya chuki, haya mambo ya mipasuko, haya mambo ya siasa kali na kadhalika. Sasa kule New York pia nilibahatika kutoa mada ile ile ambayo ilitumia mfano wa wanasiasa kwamba mwanasiasa bora ni yule anayeunganisha watu, lakini mwanasiasa mbovu ni yule anayewagawa watu. Nilitumia mfano wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba amekuwa ni mfano bora na kielelezo bora cha kuwaunganisha watu wake badala ya kuwagawa watu wake. Ni yeye aliyesema wapinzani, kama kuna changamoto njoni tukae tuongee. Hata juzi ilivyokuja mihemko ya mambo kama bandari, pia alisema tuzungumze, alitoa nafasi kwa watu. Kwa hiyo mimi nilitoa na Amina, mada yangu ilikubalika sana. Nilibahatika pia kuwa mwenyekiti wa panel ya kwangu ambayo ilikuwa na mamea kutoka nchi za Macedonia, kutoka nchi za Ufaransa, Italy, nikikumbuka zaidi na Argentina. Nafikiri tulikuwa tuna nchi kama 10 na kitu katika ile panel yetu. Na mimi nilibahatika kuwa mwenyekiti, nikafanya presentation nzuri ambayo ilinibahatisha, ilinipa nafasi pia ya kuongea na meya wa London Bwana Sadiq Khan na meya wa jiji la New York ambaye ni meya, nafikiri meya mwenye nguvu sana kuliko mamea wote duniani, kwa maana jiji la New York ni jiji kubwa, kwa mwaka inaingiza wageni milioni 56. Kwa hiyo nilipata bahati hiyo na tukaongea, tukayajenga namna ya kufanya mahusiano ya miji yetu. Lakini nilibahatika pia kupata connection ya meya wa Seattle na meya wa Portland kule Oregon na meya wa mji wa Vancouver, ambako sasa katika hili pia nimebahatika kuleta mikutano miwili mikubwa katika jiji letu. Mkutano wa kwanza ni wa mamea wa Afrika Mashariki ambao tulikutana pale, na kama mtakumbuka kwenye ule mkutano tulioenda kwenye mji wa Johannesburg kule Afrika Kusini, nilikuwa mimi na meya wa mji wa Cape Town nafikiri kwa ukanda huu wa kwetu. Nafikiri na sikumbuki vizuri, pengine na meya wa Uganda nafikiri alikuwepo. Sasa mikutano hii inaenda kwa series. Ule uliofanyika Johannesburg mwezi wa 6 sasa utakuja kufanyika Tanzania Januari, Tanzania katika jiji la Arusha. Lakini kuna mkutano wa mamea wa Afrika wa majiji imara na unakuja kufanyika Tanzania mwezi wa 5. Kwa hiyo hii ni moja ya ushawishi nilioufanya kuhakikisha kwamba jiji letu inazidi kupokea wageni, na hii ni katika ile jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye Royal Tour. Sasa Royal Tour ina mambo mengi. Royal Tour tuliozoea sisi ni ile ya wageni kwenda kwenye hifadhi za wanyama, lakini mkutano ukifanyika katika jiji letu maana yake pia ile ni tour, ni Royal Tour nyingine, kwa sababu wanakuja kulala kwenye mahoteli yetu, wanatumia vitu vyetu na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni matunda ya safari yangu Ya New York. Lakini pia tuliingia fainali na mji wa Cape Town kule Afrika Kusini kwa ajili ya kuleta sasa mkutano ule uliofanyika New York kuja pia katika jiji la Arusha mwezi wa 9. Michakato inaendelea na jiji la Arusha tuko kwenye nafasi kubwa sana ya kupata nafasi ya kushinda mkutano ule wa mayors wa Strong Cities. Lakini sambamba na hilo pia nilijenga ushawishi nilitengeneza concept ya kitu inaitwa Climate Change Festival. Yaani tunataka Arusha tuwe na wiki moja ambayo itakuwa inafanya kampeni kubwa sana ya haya mabadiliko ya tabia nchi, na nimeongea na watu wengi kule ikiwemo mji wa Seattle, lakini ikiwemo mji wa Oregon pia, kwamba mwakani watashirikiana na sisi katika kuja kufanya kampeni hiyo katika mji wa Arusha, na tumepanga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 ndio tarehe ambayo tunategemea festival itafanyika. Lakini namshukuru Mungu, nilimshirikisha Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa Waziri wa Utalii Madam Angela Kairuki, ambaye nilimshirikisha kuhusu hiyo festival, naye ameiunga mkono kwamba ni kitu sahihi, kwa sababu tunaongelea issue ya mabadiliko ya tabia nchi na kampeni gani ya kufanya kuleta watalii katika jiji letu, ili wote kwa pamoja tushirikiane kwenye kupiga vita kampeni ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwenye hiyo concert tutafanya fundraising ya kupata hela kwa ajili ya kujenga mabwawa katika ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania, na haswa kwenye hifadhi za wanyama, kwa sababu kwa mazingira yanavyokwenda, mvua zinanyesha wakati ambao sio wa mvua, lakini jua linawaka wakati mwingine ambao ilitakiwa inyeshe mvua. Sasa ukame umekuwa mkubwa sana, wanyama kwenye hifadhi zetu hawapati maji, lakini hata huku nje ya hifadhi wakulima wamepata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tukachimbe mabwawa ambayo yatasaidia kuleta kilimo cha umwagiliaji, lakini yatasaidia pia watu kufuga samaki, yatasaidia watu kufuga nyuki, yatasaidia kufanya uchumi wa maeneo husika uweze kupanda. Lakini juu ya yote, mimi kama meya ya Arusha, jiji langu ni dogo sana. Mabwawa hayo yakijengwa huko nje ya mji wa Arusha, maana yake yatawafanya vijana waliomaliza vyuo vikuu kujihusisha na kilimo zaidi kwenye maeneo yao, badala ya kuja kuvamia hapa mjini kutafuta ajira ambayo haipatikani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niseme safari yangu ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Nilipotoka katika jiji la New York, nilibahatika pia kwenda katika jiji la North Carolina kule Amerika, ambako nilienda kwenye mji dada unaoitwa Durham City. Kule nako kulikuwa na mambo mengi sana ambayo mojawapo ilikuwa ni pamoja na kupata ile gari ya kubebea taka ambayo itakuja katika jiji letu la Arusha, na ile gari ni kubwa, ni gari kubwa ambayo ina uwezo wa kubeba taka zote za hapa mjini inayozalishwa kwa siku moja. Kwa hiyo badala ya kuwa na magari mengi, tutakuwa na gari moja ambayo itakuwa inafanya kazi hiyo. Lakini wenzetu wameenda mbali sana, wana center za kuweka hizo taka, alafu hiyo gari inapitia hapo inapeleka dampo. Lakini wamefika mbali zaidi. Nimejifunza kitu inaitwa zero landfill. Wenzetu kule hawana madampo, wana viwanda vya kuchakata takataka. Hakuna mahali utasema hili ni dampo la jiji ambako unakuta takataka zote zinamwagwa pale. Hapana, takataka zikichukuliwa zinapelekwa kwenye zile refinery machine, zina circulate, plastic zinaenda kulia, mabaki ya chakula yanaenda upande mwingine, mabaki ya hii inaitwa nini, mabayo masai, masalia ya majani yanaenda upande wake. Kila kitu inaenda kuwa refined na kutengeneza kitu kingine. Mabaki ya chakula wanatengenezea mbolea, lakini mabaki ya majani na mimea pia wanatengenezea mbolea. Mabaki ya chupa inakuwa recycled kuwa chupa za plastic, chupa za hizi za kawaida za glass na kadhalika. Kwa hiyo huko ndio pia Arusha tunategemea kwenda ndio mwelekeo wetu, ili kwamba tuweze takataka tunazozalisha ziweze kurudi kwenye mzunguko katika uzalishaji wa mali na kadhalika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, safari yangu ilikuwa nzuri, safari yangu ya Afrika ya Kusini. Lakini pia nilienda katika mji wa Santiago kule Chile kwa ajili ya kuutetea mji wa Arusha kuwa mwenyeji wa mkutano wa 50 wa ufugaji nyuki duniani, mkutano ambao unashirikisha watu 7,000 na kuendelea. Na mkutano ule, katika ule mkutano ambao tulienda Santiago, jiji la Arusha tuliingia fainali na mji wa Dubai kule Falme za Kiarabu. Lakini ninamshukuru Mungu, niwashukuru wote walioshiriki kwenye mkutano ule. Tulifanikiwa kuibwaga jiji la Dubai na mkutano ule sasa unakuja katika jiji la Arusha. Kwa hiyo kwa ujumla Arusha ina fursa nyingi sana, ina fursa kubwa sana ya kimikutano, utalii wa kimikutano, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amefungua nchi yetu, lakini kwa kufungua Tanzania ameifungua zaidi Arusha, kwa sababu Arusha ni lango la utalii wa kuingilia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme Mungu ibariki Arusha, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.